Yes, it's another Tuesday ndani ya AIRTIME, sehemu pekee ambayo tunakusogezea zile exclusive top stories and updates zote ambazo zimetrend katika mitandao ya kijamii. Yo, my name is Nahida and right now tunaenda ku happen up ndani ya AIRTIME kukuletea zile stories ambazo zime make headline kwa sana, au sio? And today's story ambayo tunaanza nayo siku ya leo ni kuhusiana na lile tukio kubwa ambalo lime happen kwenye back to back kuhusiana na S2kizzy kuvamiwa kwenye studio yake, na kuna baadhi ya watu walidhalilishwa kijinsia, kupigwa na kuibiwa baadhi ya vitu, au sio bwana? But right now kupitia mitandao ya kijamii bwana, S2kizzy ametrend sana, au sio bwana? Kuna video clips mbalimbali ambazo zinamhusisha ikionekana yeye amenunua gari jipya BMW la orange bwana, ana drive nini, ana bang nalo. Lakini pia kuna baadhi ya wasanii wengi wamepost video hiyo wakimpump, wakimjaza jaza nini, na yeye mwenyewe pia kapost na kaandika caption hii hapa, na nukuu maneno ya S2kizzy, "Believe in anything you do," akaweka emoji za kushukuru, magari na kopa, au sio bwana? I'm here for my generation, so kama wewe ni producer, jua kuwa kila kitu kinawezekana. Work hard, push to the limit. Just me and my two baby, the old one and the new one. Producers, let's get money, let's change everything. Bwana, hayo ndio maneno ambayo S2kizzy kaandika. Maana yake sasa kwamba lazima mtu uamini katika kile kitu ambacho unakifanya, au sio bana? Weka jitihada, push to the limit, sukuma ndoto zako ili uweze kuzitimiza katika namna moja ama nyingine. Hayo ndio maneno ambayo S2kizzy katuachia katika kurasa yake wa Instagram. Lakini kama nilivyokuambia, tuko na stories kabambe, stories kali kabisa ambazo nimekuandalia siku ya leo. And among the stories ni hii hapa. Ehe, bwana, mimi naamini kuna wanawake wengi wanatamani kushika ujauzito na kujifungua salama, au sio bwana? And I believe kuna watu wengi ambao wanapitia kipindi kigumu sana cha ujauzito mpaka kujifungua. And today nitaenda kumzungumzia one and only Mama Kijacho, Auntie Ezekiel. Bwana, we believe kwenye back to back tulitamani kufahamu baba wa mtoto Auntie Ezekiel. Kila mtu anakuja na lake, mara Kusa, mara nani, okay? But today ni happy birthday, yani ni birthday ama ni siku ya kuzaliwa ya Auntie Ezekiel, Mama Kijacho, Mama Kibendi, Mama Cookie. We wish you all the best, lakini pia tunakutakia afya njema na mafanikio kama yote, au sio bwana? We are heading towards na story hii hapa siku ya leo. Okay, and today pia ni happy birthday ya legend, au sio bwana? Namzungumzia one and only Mrisho Mpoto. Bwana Mrisho Mpoto katufanyia mambo mengi sana katika Tanzania yetu, katuachia ujumbe mzito, kaongea mengi, kaisukuma tasnia ya Bongo Flava, tasnia ya Bongo Movie, tasnia ya vijana ambao wanapambana, au sio bwana? So pia tunamwisha happy birthday. Mungu ampe maisha marefu, amweke tuzidi kutumia ile legacy yake katika kutimiza ndoto za wengine, au sio bwana? Lakini pia shout out kwa watu wote ambao leo pia wanasherehekea siku yao ya kuzaliwa. Bwana, hakikisha kwamba kabla mwaka haujaisha unatimiza hata ile ndoto yako moja ambayo umejiwekea, au sio? And we are going ahead na stories. Bwana, a few days back huko tumeona kumetokea a very big accident, ajali kubwa sana ambayo iliwahusisha wasanii wakubwa watatu wa Bongo Flava. Namzungumzia Lulu Diva, Belle 9 na Bonge la Nyau. Bwana, ilikuwa ajali mbaya sana, na sasa hivi hali zao yani wamekuwa improved, wamepona, wanafanya vizuri sana kila mtu katika platform yake. Lakini today katika ukurasa wa Instagram wa Belle 9 bwana amerelease ngoma yake mpya kali Konki Fire, au sio bwana? Ngoma yenyewe inafahamika kwa jina la Asante, akimshukuru Mungu kwa yale yote ambayo yeye kapitia binafsi, au sio bwana? Lakini pia sisi kama wanadamu tunatakiwa tukae tujitafakari, turudi kwa Mungu na kumshukuru kwa kuwa hai na afya ambayo tuko nazo. Twende tukasupport muziki wa kibongo ili uweze kwenda international zaidi, na ngoma ambazo zinatolewa twende kupitia katika kurasa za wasanii mbalimbali kusupport muziki wa Kitanzania, au sio bwana? And we right now tunaenda na story ya mwisho, yaliyomo yamo. Ehe, maneno ya Dogo Janja haya. Akili sio kufanya mambo mengi yenye akili, bali ni kuweza kupuuzia mambo mengi ya kijinga. Wana hii picha ya Dogo Janja hapa Afrika kama maneno kama hayo mazito kabisa. I believe hayo maneno yamekugusa kwa namna moja ama nyingine, lakini hebu niambie maoni yako kuhusiana na swala zima la akili. Akili ni kweli sio kufanya mambo mengi makubwa, ni kuepuka kufanya mambo mengi ya kijinga. Dondoshe komenti yako kupitia kurasa yetu ya Instagram, jina ni moja tu, MakorokochoTV. Lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu pendwa kabisa, jina ni moja, MakorokochoTV. Alright, asante sana kwa kusikiliza AIRTIME ya MakorokochoTV. I believe umeenjoy na zile hot stories ambazo nakuletea Jumatatu mpaka Ijumaa, sio bwana? Today is Tuesday, kesho ni siku ya kupiga kura. Bwana, kachague Kiongozi sahihi, au sio bwana? Lakini pia siwezi kusahau watu muhimu kabisa ndani ya AIRTIME, my main producer and editor, au sio bwana? Isaac kama Isaac, lakini pia sitaacha kumsahau one and only Hyper Hyper. Yeah. Let's meet tomorrow again. Bye bye.
I have a feeling